Tunaendelea nayo. Mimi niliwaambia hapa, huyu minister wa stima ndio sasa wameanza utapeli na ujambazi wa kuibia watu stima, na wanazima stima mpaka Kenyatta inakosa wagonjwa huko wanaumia. Mimi sijaiona serikali ambayo ODM imeingia. Hiyo serikali inakuanga serikali mbovu kabisa. Na hata mkiangalia saa hii vile kunaendelea, wewe ushaiona stima inapotea wiki, yani mfululizo wiki mzima.
Kim ameenda wapi? Bana, hebu nishikie.
Hii pesa inatafutwa kwa namna yote mpaka Kenyatta. Imagine ukitaka kulipa laini ilikuwa Kenyatta laini kubwa sana, ati sababu Opiyo Wandayi amezima stima, wafanye utapeli yao, waibe pesa ya campaign ya Raila Odinga. Yaani mimi nashindwa na hao watu.
Asante sana member. Asante sana member mwenye ako kwa floor. Unasema serikali yenye ODM ikiingia huwa iendi vizuri. Swali yangu kwako. Oh, I think kwa Raila aanze siasa. Tumeona handshake. Lakini hii ya Raila Amolo Odinga na Ruto, I think ndio mara ya kwanza Raila Amolo Odinga amepewa siasa. Ama ni kweli ama ni uongo? Ya ODM. So niambie wewe umeona gani yenye sio sahihi unasema unaingiza watu ODM?
Wananchi, wacha niwaambie kusema ukweli. Nyinyi mliona ile serikali ilipita, tuliteseka, unga tukanunua 250. Saa hii tunaendelea kuteseka kule, wagonjwa hawatibiwi sababu ya stima. Hata kuna wenye wamepoteza maisha leo sababu ya stima. Alafu unakuja hapa kutupigia sarakasi ya ODM, sarakasi ya UDA. Hii serikali ya Raila Odinga na William Ruto na ODM na UDA ni serikali ambaye haifai, na watu ni waizi wote. Unajua Moshi, Mungu amekusaidia umefunguka macho. Wacha niwaambie, mimi nawaambia wananchi saa hii conversation ambayo tunaenda kukua nayo sisi kama wananchi, sababu hao watu wametuibia ya kutosha na wamesema hatutaendelea kuwa na stima. Imagine stima inapotea, ikirudi inarudi mingi mpaka inachoma shule. Watoto 17 wamepoteza maisha kule Nyeri sababu ya Opiyo Wandayi. Nitasema bwana, stima ilipotea ndiye ikarudi ikachoma hapo.
Sawa, point of order. Order, order, order. Order, member. Order, order. What's your point of order?
Huyu member on the floor anasema serikali ni ya Raila Amolo Odinga na ya Ruto. Raila Amolo Odinga ako na post gani kwa hii serikali?
Asante kwa swali yako. Mimi wacha niwaambie post ambayo Raila Odinga ako nayo. Raila Odinga kitu ya kwanza ana control treasury.
Kweli.
Kitu ya pili Raila Odinga ana control ministry.
Member, order, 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 order. B, anataka kukua order.